Habari gani ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Habari Simulizi. Leo kama tunavyojua, chama cha Chadema waliweza kufanya uchaguzi na kumpata mwenyekiti wao, na katika matokeo tuliona ndugu Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuibuka kuwa mwenyekiti wa chama hicho dhidi ya mpinzani wake Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini baada ya matokeo hayo kutoka, Mheshimiwa Freeman Mbowe alipata nafasi ya kuaga wajumbe wote ambao walikuwa wamehudhuria katika uchaguzi huo katika ukumbi wa Mlimani City, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna alivyoniwezesha kwa kipindi chote cha uongozi wangu katika chama hiki kukijenga chama chenye heshima, chama chenye hadhi, chama chenye maono, chama kilichojaa matumaini ya watu wote wanaoitamani kesho iliyo bora zaidi. Nisingependa kuwachosha kwa maneno mengi. Niliahidi katika maeneo mbalimbali kwamba tutafanya uchaguzi wa kihistoria. Japo wengi waliamini mwenyekiti Mbowe anadanganya, nafikiri dunia sasa imeona yenyewe. Katibuni majeraha ili muweze kujenga umoja. Nilisema jana na narudia leo, ushindi wa yeyote katika chama hiki ni ushindi wa chama. Asitoke mmoja wenu akatawaliwa na kiburi cha ushindi. Oneni ulazima tena wa haraka wa kutibu majeraha, healing the wounds of the electoral process that we had to go through. Hapa kuna watu wamepondeka mioyo, sio kwamba hawakubali matokeo, tunakubali matokeo, lakini tunakubaliana tumekanyagana kusikokuwa kwa lazima. Hilo jambo kalirekebisheni ili sura, taswira ya chama chetu ikaendelee kuwa bora zaidi, sio tu kwa wanachama kwetu, hata ninyi katika uongozi wenu mkafanye uongozi wenye furaha, wenye amani na watu wengine, usiokuwa na visasi. Kumbuke salamu yetu ya no hate. Msitembee kwenye mapenzi yenu binafsi ama hisia zenu binafsi. Tembeeni kwenye katiba ya chama chetu. Wakati wote kijengeni chama hiki kwa kupitia katiba. Pale ambapo mnafikiri kwenye katiba kuna upungufu, shirikisheni wengine, fuateni taratibu za kistaarabu za kidemokrasia, rekebisheni katiba, jengeni taasisi.
Ili kupata habari zetu nyingi za kitaifa, kimataifa na michezo, karibu kusubscribe, comment, kushare na kulike. Asante.